Msimu wa tatu wa simulizi yetu ya Kiapo cha Damu, sehemu ya kwanza kabisa hii, sote tunahitaji kujua kama ni kweli Kapteni Chui Mchafu alikubali Tina amuondoe kile kipande cha ngozi ya chui usoni. Maana yake ni kwamba kama alikubali amtazame kwamba yeye ni nani, na je, kama akikubali kutazamwa Tina atakuwa katika hali gani? Kwa sababu ataona kabisa kwamba jinsi ni rafiki yake wa muda mrefu ndo yeye ndo Kapteni Chui Mchafu mwenyewe. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, msimu wa tatu ambao tunaanza leo. Nikukumbushe kwamba msimu wa kwanza, msimu wa pili pia unapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia msimu huu wa tatu unaweza kupata katika application ya SmixApp. Kama utakuwa unahitaji kujua kilichoendelea kwa haraka zaidi, basi download SmixApp Playstore kwa ajili ya kuenjoy simulizi hii ya Kiapo cha Damu msimu wa tatu pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo tumeziweka huko. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Mara baada ya kuanza kusikiliza tu sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu wa Kiapo cha Damu, basi usiache kushare, usiache kulike pia na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa sehemu nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Hiki ni Kiapo cha Damu na huu ni msimu wa tatu, msimu wa mwisho kabisa wa kiapo chetu cha damu. Wakati ule pia Tina alisikia ving'ora vya magari ya polisi wenzake vikizidi kusogea kwa kasi kweli kweli, na mwanga wa taa ulikuwa unazidi kuonekana. Lakini ile tu Tina anavuta kile kipande cha ngozi ya chui usoni kwa Kapteni Chui Mchafu, alishangaa kuona kwamba rais kama anaguswa shingoni. Alikuwa anatekenywa sehemu ambayo ilimfanya aone giza usoni mwake na kulegea kabisa. Alikosa nguvu kabisa Tina na kujihisi kwamba alikuwa anaanguka chini, lakini akadakwa juu juu huku akiwa anapitwa na usingizi mzito pale pale. Sisi tunaweza kuona Kapteni Chui Mchafu akiwa anamrudisha Tina ndani ya gari na kisha lilifunga na aliingia ndani ya gari na kuondoka kwa spidi kweli kweli kuelekea kule makumbusho. Na huko nyuma pia yale magari ya polisi yalianza kuonekana yakija upande ambao walikuwepo wao. Afande, tulipofika eneo la tukio tumemkuta Inspector Daniel Malando anapambana na wahalifu ambao wengi wao wamewadhibiti na mmoja amefanikiwa kukimbia na gari, lakini bado wanafuatilia. Alizungumza vile askari mmoja kati ya wale waliobaki kwenye makutano ya Kahuru pale, akiwa anamaliza RPC aliyokuwepo eneo lile pamoja na wakubwa wengine kama staff officer, RTO, RCO, OCFFU pamoja na wengine kibao ambao walitokana huko ofisini kwao. Na vipi kuhusu watu waliokuwepo kwenye hilo gari, wote ndio hawa tu au kuna majeruhi wengine wamekimbizwa hospitali? Aliuliza vile staff officer aliyekuwa anaonekana kuchanganyikiwa zaidi kama RPC vile vile, na baadhi ya wakubwa wengine pia walikuwepo pale, tofauti na bwana Kidobo ambaye yeye hakuonyesha hata kuchanganyikiwa kama wenzake, lakini alikuwa na hamu ya kujua kilichomtokea Inspector Tina ni kipi ambaye hakuonekana miongoni mwa wale waliokuwa wamelala pale chini. Japo Kidobo naye alikuwa na hofu sana mara baada ya kumwona Nkwabi akiwa bado mzima na ameshikiliwa na polisi. Kwa akawa anawaza pia namna ya kuyakatiza maisha ya Nkwabi kusudi asiende kutoa siri, mtu ambaye ameshashirikiana naye kwenye mambo mengi sana kiharifu. Afande, kwa upande wa polisi hakuna majeruhi zaidi hawa waliokufa tu, na upande wa wahalifu majeruhi ni huyu mmoja tu. Alizungumza vile yule askari mwenye cheo kama cha Inspector Tina, yani nyota moja tu. Hapo wote ni kama walipatwa na mshtuko na kusogelea pale miili ya askari kutazama vizuri, wakati idadi kubwa ya wale makamanda walikuwa wanatazama kwa hofu sana ya kumuona Tina akiwa miongoni mwa wale waliokuwa wamekufa pale, tofauti na Kidubu ambaye yeye alikuwa anamwombea sana Tina kutwa maiti kati ya wale askari waliofariki pale. Mbona mmoja hayupo hapa vipi? Aliuliza vile kwa mshangao sana RCO Kidobo kiasi cha kuwastua wenzake na kufanya RPC na staff officer wakatazama na kwa mshangao tu. Inamaanisha kwamba Inspector Tina yuko wapi na yeye alikuwepo kwenye ile gari? Ni kama Kidobo alikuwa anajistukia vile kwa kauli ile ambayo alikuwa ameitoa mwanzo. Afande, kweli hata hatujui habari za Inspector Tina toka alipotangazwa kwamba ametekwa, hatujui kabisa. Alizungumza vile yule askari, na hapo staff officer akakumbuka kwamba swala la kuonekana kwa Inspector Tina lilikuwa ni siri, na kama ni kweli Inspector Daniel alikuwepo katika eneo la tukio, basi na yeye pia pamoja na wale marehemu wengine ndo walikuwa wanafahamu swala hilo kwamba Tina alikuwa amepatikana. Wakati yeye akiwa anatafakari jambo hilo, Akamwona Kidubo akiwa anamsogelea yule majeruhi, yani bwana Nkwabi aliyokuwa amelala huku akiwa anaonekana kuwa katika hali mbaya sana. Sema yule mwanamke yuko wapi? Aliuliza pale Kidubo huku akiwa anashusha mguu wake kwa nguvu kwenye shingo ya Nkwabi ambaye pengine ujio wa Kidubo alikuwa anadhania kwamba ndio itakuwa ni pona pona yake pekee, lakini akasikia tu mlio ni kama vile kuna kijiti au mti mkavu ulikuwa umevunjika. Sema mmempeleka wapi Tina? Aliuliza vile tena Kidubo huku akiwa anashusha mguu kwa mara ya pili tena, na ulikuwa umetua pale pale shingoni kwa Nkwabi. Akainua tena kwa ajili ya kushusha kwa mara ya tatu, lakini akashtuka akiwa anasukuma kwa nguvu na kuyumba kidogo akimkosa Nkwabi. Hapana Rasio, tunamhitaji kwa udi na uvumba, huwezi kabisa kumaliza hapa, alizungumza vile staff officer ambaye alikuwa amemsukuma Kidubo asiendelee kumpiga Nkwabi kusudi ammalize, maana alikuwa anahofia kwamba ataenda kutoa siri zake pia, lakini walikuwa wameshachelewa, maana mpaka pale Nkwabi alikuwa anaonekana akiwa anajinyosha nyosha tu kuashiria kwamba ndo alikuwa anakata roho. Unajua hawa tunawadekeza sana hawa. Tukutoa mfano kama huyu, unaweza kuwafanya hawa jamaa wakaacha kuleta ujinga wao, alizungumza vile Kidubo akiwa anajifanya kwamba alikuwa amekasirika mno, lakini staff officer pamoja na RPC walishahisi kwa nini Kidubo alikuwa amefanya vile. Pelekeni miili ya marehemu hospitali, alizungumza vile staff officer huku akiwa anatoa simu yake na kisha kumpigia Inspector Daniel ambaye alipiga mara mbili ndipo simu yake ilipokea. Vipi Inspector, upo na Inspector Tina? Aliuliza vile staff officer mara baada ya Inspector Daniel kupokea simu ile. Hapana afande, Inspector ametekwa na Captain Chui Mchafu. Ndio tunajaribu kulifukuzia gari lake hapa, tumeambiwa kwamba limeelekea huko Mahenge, alijibu vile Inspector Daniel akiwa anaonyesha kwamba alikuwa kwenye gari ambalo lilikuwa katika mwendo mkali sana muda ule. Okay, sawa basi, jitahidini mlipate hilo gari na ikiwezekana pia Inspector Tina apatikane, alizungumza vile staff officer na kukata simu, huku wenzake waliokuwa wanamsikiliza wakiwa wanasubiri kusikia maelezo ya kina, na wakasikia wakati staff officer akiwa anatoa maelekezo kwa RPC. Mwisho wa kambi za waelekea ofisini, na huko kila mmoja alikuwa anafanya kile ambacho kilikuwa kinamhusu kuhakikisha hii operation ya kumsaka Chui Mchafu aliyemteka Tina inafanikiwa, na kwa alikuwa anasisitiza wale wahalifu watambuliwa na kulinganisha na matukio yaliyowahi kutokea nyuma, yani kuangalia watuhumiwa wanaotafutwa na jeshi la polisi, lakini pia magari yote yapelekwe kwenye karakana ya jeshi la polisi pamoja na lile la Daniel pia. Na kabla hawajaondoka eneo hilo, staff officer na RPC wakaitana pembeni na kisha kuzungumza jambo. Bado mambo naona ni yale yale tu. Walikuwa wanajaribu kumwangamiza Inspector Tina kabla hajaja kutoa maelezo ya vipi alivyokuwa ametekwa, lakini Captain Chui Mchafu akaja kumsaidia. Alizungumza pale RPC na staff officer akatoa wasiwasi wake. Na vipi kuhusu Daniel, yeye alikuwa anafanya kitu gani katika eneo hili? Aliuliza vile staff officer na kufanya RPC atabasamu kidogo. Naona tumeanza kuwa kama haule, maana hata mimi nimetilia mashaka kidogo jambo hilo. Na vipi kuhusu Kidubo? Umeona mlivyomaliza pale pale ule mhalifu ambaye tulihitaji maelezo yake tupate mwangaza wapi pa kuanzia? Alizungumza vile RPC na watu walichekelea chini tu. Lakini afande, tukiendelea kumwacha huyo mshenzi atamaliza watu. Ona askari wetu walivyouawa hapa. Alizungumza vile staff officer akiwa anaonekana kuchoshwa na jambo hili la Kidubo kushirikiana na wahalifu. Nadhani sasa wakati umefika na ni lazima tufanye jambo. Hebu kwanza tukakutane na Haule halafu tupange kitu gani cha kufanya kusudi tumtie hatiani huyo mpuuzi. Maana mpaka sasa bado hatujapata sababu za kumtia hatiani. Alizungumza vile RPC na staff officer akaongeza. Alafu afande, kuna muhimu mkubwa sana wa kuzungumza na ule mfungwa ambaye ndiye mmiliki wa lile jengo la Makuluga lile. Pengine tunaweza kupata mwanga kamili wa juu ya hili swala. Hapo wawili hawa wakakubaliana kwamba hayo yote yafanyike siku ya kesho mapema tu. Dr. Mlindo yeye alikuwa amesimama tu kwa dakika kadhaa akiwa anasubiri mwenyeji wake aje kusudi amchukue, lakini zilishapita dakika 10 akaona hakuna mtu wala gari lolote ambalo linakuja pale. Ndipo sasa alipoamua kupiga simu kwa mwenyeji wake kusudi kumsisitiza kwamba awai, maana mahali pale palikuwa sio salama sana kutokana na ukimya wake, na kulikuwa na giza pia ambalo lilikuwa limetawala katika eneo hilo. Lakini ile tu anaanza kupiga simu akasikia sauti kutoka nyuma yake ikizungumza. Nimeshafika tayari dokta. Hapo Dr. Mlindo aligeuka kumtazama mwenyeji wake, lakini hakuweza kabisa kuiona sura ya mwenyeji wake kutokana na giza. Afadhali sana bwana, maana panatisha sana hapa, si unajua tena Songea jinsi palivyo na matukio ya kutisha tisha kila siku, mauaji mauaji tu. Alizungumza pale Dr. Mlindo huku akiwa anarudisha simu mfukoni, ambaye alikuwa ameanza kuitafakari sauti ya mwenyeji wake yule. Alikuwa anahisi kwamba sauti ile alikuwa amewahi kuisikia sehemu. Wala usiogope Dr. Mlindo, uko sehemu salama kabisa, Alijibu vile mwenyeji wake ambaye hakuonyesha dalili ya kumpatia mkono kama ambavyo ilikuwa kawaida. Aliamua kusogea yeye, maana alikuwa anahisi kwamba anaweza kuwa anamfahamu mwenyeji wake alikuwa ni nani. Pole sana na kuuguza, alizungumza vile Dr. Mlindo huku akiwa anampatia mkono mwenyeji wake ambaye aliupokea mkono ule na kisha walitazama na usoni. Mungu wangu, ni kitu gani hiki? Alishtuka wazi kabisa Dr. Mlindo huku akiwa anatoa mkono wake haraka kutoka kwa mwenyeji wake ambaye alimuona kama ulikuwa ni mzimu. Wakati ule kwa mbali walianza kusikia miungurumo ya magari sambamba na ving'ora vya polisi. We sisi si ule. Dr. Mlindo alishindwa kabisa kuzungumza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Alikuwa anaanza kujipanga kutoka mbio, lakini muda ule ule akaona kwamba kuna gari lilikuwa linakuja kwa spidi na kusimama karibu yao, na kisha alishuka kijana mmoja aliyevalia nguo nyeusi ambaye hakuuliza. Alimshika Dr. Mlindo na kisha kumtekenya kama ambavyo alikuwa ametekenywa Tina kwenye mishipa ya shingo, na kisha alilegea pale pale akipoteza fahamu, na kisha aliingizwa kwenye gari na Mama Tina na Jensen mwenyewe waliingia kwenye gari na kuondoka kwa spidi sana, mara mbili ya ile ambayo alikuwa ametoka nayo Jensen mjini. Na kwenye nyuma ya gari alikuwa anaonekana Dr. Mlindo alikuwa amekaa na Mama Tina tu. Huyu naye amepatwa na kitu gani sasa? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti ya mshangao akiwa anamtazama Tina wake ambaye alikuwa amekaa siti ya mbele akionekana wazi kwamba hakuwa na fahamu yoyote ile. Maisha yake kwa sasa yapo katika hatari kubwa sana, na pia itatupatia wakati mgumu sana kipindi ambacho tukimchukua baba yake kuja kumtibu. Alizungumza vile Jensen ambaye sasa hakuwa na kipande cha ngozi usoni mwake. Hujanijibu swali. Amekutwa na kitu gani na mbona kama anavuja damu? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti kali. Safari hii alikuwa anajiinua na kumsogelea Tina na kumgusa kwenye mkono ambao ulionekana wazi ulikuwa umeloa damu. Nimemlaza kusudia sitambua wala kujua tunakoelekea ni wapi. Nimetoka kumchomoa kwenye ambushi ambayo alikuwa ameshambuliwa. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anazidi kuyakimbia magari ya polisi ambayo kwa sasa hayakuonekana kabisa hata kwa mbali. Alikuwa ameyaacha mbali kabisa. Taarifa za Tina kuokolewa na Kapteni Chui Mchafu kwa mara nyingine tena ziliwashtua sana kina Kidubo na kina Lugembe pia, ambao sasa waliona wazi kinachofuata kwao kilikuwa ni kifo ama jela tu. Huyo mtu hivi ana uwezo gani huyo? Yaani anazishinda bunduki za jeshi la polisi pamoja na majambazi kwa wakati mmoja? Alihoji vile Lugembe akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa kweli kweli mara baada ya kupigiwa simu na Kidubo na kuambiwa taarifa zile. Huyo mtu nishawahi kusikia kwamba alishawahi kukaa Msumbiji, na kule kuna wachawi kweli kweli kule, lazima wamempatia dawa za kueleweka tu za kichawi. Alizungumza vile Makombe akionekana kuanza kuamini kwamba Kapteni Chui Mchafu alikuwa anatumia nguvu za giza pia, na pale pale Ganzi alikurupuka. Na kale kajinsi kenyewe kale naamini kwamba ni kachawi kabisa. Nakumbuka kalitokea kule vyooni, sijui hata kaliingilia wapi. Na hata wakati wa kutoka pia kalipita kwenye ngazi kabisa. Namwambia Samu akafuatilie. Unadhani alikaona tena? Sijui hata kalipotea potea vipi. Alizungumza vile Ganza akiwa anathibitisha nguo za giza za Jensen. Hapa inabidi tufanye kitu hapa. Alizungumza vile Lugembe ambaye aliamini maneno ya wenzake kwamba watu hawa walikuwa wanatumia nguvu za giza. Kweli kabisa hapa. Sasa hapa inabidi tutafute mtaalamu ambaye atatupatia dawa ya kuwadhibiti hawa washenzi hawa. Alizungumza vile Kumbala ambaye muda wote alikuwa anawasikiliza tu wenzake. Hapo sasa ilianza mipango ambayo baadaye hawakuweza kabisa kukamilisha hata mpango mmoja. Wengine walisema kwamba endapo watampata mganga mzuri basi wataweza kukamilisha mpango yao yote kama ambavyo walikuwa wanaipanga. Inspekta Daniel akiwa anaongoza msafara wa magari sita ya polisi yenye askari wengi nyuma yake mara baada ya kujaribu kulifukuza BMW jeusi la Kapteni Chui Mchafu ambalo hili lililopotea ghafla. Alifika sehemu na kisha alisimama na msafara mzima ulisimama vile vile. Alishuka kutoka kwenye gari huku akiwa anaonekana wazi alikuwa amechanganyikiwa. Wapo waliozania kwamba amechanganyikiwa kwa ajili ya kuikosa ile gari ambao wao pia hawakujua kwamba Inspekta Tina yuko ndani yake, na wapo waliozania kwamba ulikuwa ni uchungu wa kazi tu. Lakini hakuna aliyezania kwamba kijana huyu anachanganyikiwa kwa kujua uzima wa Tina ambaye alikuwa anazidi kusaidiwa na Kapteni Chui Mchafu. Ni hatari sana kwa baba yake, kitu ambacho Daniel hakutaka kitokee ili kuona baba yake anapoteza maisha kikatili kama wakina Kitomari. Jamani, hatuna jinsi hapa, turudi tu mjini. Taarifa ni kwamba Inspekta Tina ametekwa na Kapteni Chui Mchafu. Alizungumza pale Daniel na kuwashtua wengine ambao sasa walianza kujua kwamba kumbe ile gari ambalo Inspekta Tina alikuwa amebebwa nalo ndio lilikuwa ni gari la Kapteni Chui Mchafu. Sasa mbona tulikuwa tunalishambulia kwa risasi?
Si tungeweza kumpiga hata Tina mwenyewe? Baadhi ya askari waliulizana vile kwa mshangao, huku Daniel bila kusikiliza minong'ono hiyo akarudi kwenye gari lake na kumwambia dereva amrudishe pale njia panda ya Kahuru ili kusudi akaangalia uwezekano wa kuliondoa gari lake. Hakujua kabisa kwamba gari lake lilikuwa limeshaondolewa na kupelekwa kwenye karakana ya polisi. Tina alikuwa anakumbuka kwamba mara yake ya mwisho alikuwa ananyosha mkono wake kusudi kuondoa kipande cha ngozi usoni mwa Captain Chui Mchafu kusudi kumtambua kijana huyu, na huku ving'ora vya magari ya polisi wenzake yakisikika yanakuja mbio mbio upande ule ambao wao walikuwepo. Lakini ndio wakati ambao Tina alikuwa anahisi mkono wa Captain Chui Mchafu kimgusa katika maeneo ya shingoni, na kwa haraka sana ikampata hali fulani hivi. Alihisi kitu kama shoti ya umeme kimtembea kwa haraka sana kutoka shingoni mwake na kupandisha mpaka kichwani mwake na kugota utosini. Hapo alihisi miguu yake yote na macho vilikuwa vinakosa nguvu. Hata mkono wake ulipojaribu kuikopoa ile ngozi ya chui katika uso wa Captain Chui Mchafu, hakuweza kabisa kumuona sura, maana tayari macho alikuwa ameshaanza kuona giza tu, na kwa mkono wake ulikuwa umeshikilia kwa nguvu kile kipande cha ngozi. Giza lile hakulitumia muda mrefu sana. Alianza kuhisi kichwa chake kikiwa kizito mno. Hapo tena akawa anajitahidi sana kufumbua macho yake, na kwa alikuwa ameshikilia kwa nguvu kile kipande cha ngozi kusudi aweze kumuona kijana huyu alikuwa ni nani. Lakini ile tu anafungua macho alishangaa kukutana na mwanga mkali ambao mwanzo alidhania labda pengine ulikuwa ni mwanga wa taa za magari ya polisi, lakini aligundua kwamba ulikuwa ni mwanga wa jua, na kwa masikio yake alikuwa anasikia sauti ya muziki laini kabisa. Je, muziki huu ulikuwa unatoka kwenye gari la Captain Chui Mchafu? Hapo Tina alishangaa kidogo. Mbona ilikuwa ni usiku lakini ghafla tu imekuwa ni mchana? Alikuwa anawaza Valentina ambaye aliendelea tu kupambana na mwanga ule mkali wa jua, na kwa alikuwa anatazama mkononi, alikiona bado yuko na kile kipande cha ngozi ya chui ambacho ni cha Captain Chui Mchafu, na aligundua kwamba alikuwa amelala kitandani na amefunikwa shuka vizuri tu. Macho yake yalikuwa ameshazoea mwanga wa jua, na ndipo alipogundua kwamba yuko ndani huku akiwa anaendelea kusikia sauti ya muziki laini sana wa blues kutoka kwa mwanadada Selina Dion. Muziki huu amemshirikisha Robert Kelly, unaitwa I'm Your Angel, ambao uliambatana na harufu nzuri sana ya chakula, na tena chakula kile ambacho jinsi na wanapenda sana kumwandalia Tina. Sasa akiwa anahisi kuondokewa na uchovu na kutawaliwa na njaa kali, akahisi kwamba Captain Chui Mchafu alimpeleka nyumbani kwake na Jesse na amekuja kama walivyokuwa wameahidiana kwamba aje, na ndio sasa alikuwa amemtengenezea chakula jikoni. Hapo Tina akainua uso wake na kutazama vizuri kama kweli yuko chumbani kwake, lakini akajikuta akiwa ndani ya chumba kimoja kikubwa cha wastani chenye hewa na mwanga wa kutosha. Ilikuwa ni tayari asubuhi kumekucha. Ina maana kwamba nililala sana mpaka kumekucha tayari. Na nililala saa ngapi? Alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anatazama vizuri sehemu ile ambayo aligundua kwamba licha kwamba yeye alikuwa amelala kitandani, lakini pia aliona baadhi ya vitu kama meza, makabati na vifaa vingine vya gharama kubwa sana vikiwa ndani ya chumba kile pia, ambamo mara baada ya kutazama vizuri aligundua kwamba licha kuwa na kitanda alichokuwa amelalia yeye, lakini pia ilikuwa ni kama sebule, maana ilionekana makochi makubwa ya kisasa na meza nzuri ya kioo ambayo juu yake kulikuwa na hotpot ya vyakula imeandaliwa kama vile jinsi alivyokuwa anapenda sana kufanya. Ina maana kwamba Captain Chui Mchafu aliniacha alafu jinsi na akaja kuniokoa na kunileta nyumbani kwao. Alikuwa anajiuliza Valentina huku akiwa anaendelea tu kutazama tazama mle ndani ambamo aliona pia jirani ya kitanda kulikuwa na meza ndogo ikiwa na maji yenye vitu kama dawa za asili hivi, na kulikuwa na maji mengine masafi kabisa. Na kulikuwa anainua macho yake kutazama kule kwenye makochi, akaona TV pamoja na radio iliyokuwa inapiga mziki laini, vyote vilikuwa ni vya kisasa kabisa. Unajisikiaje kwa sasa? Ile tu anainua uso wake kutazama mbele zaidi ya ile sehemu, Tina akaona kuna mtu kijana amesimama akimpatia mgongo akiwa hajavaa shati. Alisimama sehemu ambayo ilikuwa imepambwa kwa jiko la umeme lenye oveni, na pia lilikuwa lina uwezo wa kutumia gesi pia, na kulikuwa na friji ndogo nzuri la kisasa kabisa. Tina alitoa macho kwa mgando akiwa anautazama mgongo ule wa yule jamaa, na bila ubishi alionekana kwamba ndiye Captain Chui Mchafu mwenyewe, kwa sababu kulikuwa na bandage imefungwa upande wa kushoto wa tumbo lake. Na kilichomshangaza zaidi sio kwa sababu alionekana kujengeka kimazoezi, lakini ilikuwa ni alama za makovu makubwa sana ya mikwaruzo ambayo ilionyesha wazi kabisa ilikuwa ni vitu vyenye ncha kali, na inawezekana kabisa alishawahi kukwaruzana na mnyama mwenye kucha ndefu kama sio chui ama hata kwa simba. Nipo wapi hapa? Aliuliza Valentina kwa sauti ya mshangao huku akiwa anataka kujifunua shuka, lakini aligundua kwamba hakuwa na nguo hata moja katika mwili wake. Alijifunika haraka mara baada ya kujua vile. Kwa mshenzi umenivua mpaka nguo zangu?
Alizungumza Valentina kwa hasira huku akiwa anapeleka mkono kwenye sehemu zake za siri kukagua kama kijana huyu hakumfanya kitu, lakini hakukuwa na dalili yoyote kama alikuwa ameingiliwa. Tena akamtazama tena kijana yule aliyekuwa anamuhisi kwamba ndiye Captain Chui mchafu mwenyewe, lakini yule jamaa hakuonekana kabisa alikuwa anahangaika na Tina. Zaidi tu aliendelea kukaanga mayai ambayo yalibadili harufu yote mle ndani. Hapo Tina alitazama kushoto na kulia kama angeona nguo ya kuweza kujizuia. Akaliona tauro lilikuwa pembeni yake tu, na ndio wakati ambao alipogundua kwamba hakuwa kwenye nyumba ya kawaida. Yani alikuwa ndani ya gari tu, maana madirisha licha kwamba yalikuwa ni manene pamoja na makubwa, lakini pia alionekana kuwa ni kama madirisha ya gari kabisa. Niko wapi hapa jamani, mbona hunijibu? Aliuliza Valentina kwa sauti ya juu, lakini kijana huyo alikuwa bado tu anaendelea na mapishi yake. Tina akalivuta ile tauro na akaiona chupi yake ikiwa chini ya tauro. Kwa kuwa yule kijana hakuwa na dalili yoyote ya kugeuza sura yake, Tina kainuka na kisha kuanza kuvaa chupi yake akiwa anafuatiwa na kujifunga taulo kifuani. Na hapo ndipo alipogundua kwamba nguo zake zilikuwa kwenye kochi. Lakini wakati wote Tina akiwa anafanya hayo, alikuwa anahisi kabisa kwamba yule jamani kama alishawahi kuonana naye sehemu fulani hivi, hasa kutokana na muonekano wake ambao alikuwa anaonekana kwa nyuma. Tina akiwa anawaza namna ya kumsogelea kijana huyo na kumtazama usoni na kugundua kwamba alikuwa ni nani. Alichungulia nje kwa kupitia dirisha la jengo hilo lilikuwa linafanana kabisa na gari. Akaona kibanda kidogo cha udongo, akahisi kabisa kwamba ile itakuwa ni choo. Alitazama pande zote akijaribu kutambua eneo hilo lilikuwa ni wapi, lakini aliishia kuona tu miti ya matunda na mabanda ya mifugo na matuta ya mboga mboga tu. Tina akamtazama yule jamaa na huku alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa na maumivu madogo madogo kwenye mkono wake wa kulia. Hivi na maana kwamba umenichungulia, si ndio? Aliuliza Valentina akiwa anahisi kwamba pengine kijana huyu ameona ikulu yake, yani kitumbua chake vizuri tu wakati akiwa anavua nguo zake. Lakini kijana yule hakumjali kabisa. Zaidi alionekana tu kufungua kabati na kisha kutoa jagi la kioo lililokuwa na juisi. Nakuuliza wewe, na maana kwamba umenichungulia, si ndio? Aliuliza tena Valentina akiwa anaenda kukaa pale kwenye kochi ambako palikuwa na zile hotpot, lakini yule jamaa hakumjibu. Zaidi alionekana tu akiwa na mimi na juisi kwenye glasi na kurudisha jagi la juisi kwenye sehemu ambayo alikuwa amechukua. Na huku Tina alikuwa anatamani sana kijana huyo ageuze uso wake kusudi amtazame ajue Captain Chui mchafu alikuwa anafananaje. Kwani wewe ni bubu au? Mbona sasa unaongea na lile sauti lako libaya lile? Aliuliza Valentina, lakini bado jamaa hakujibu kitu. Au utakuwa umenikasirikia nilivyokupiga risasi ile siku? Sasa ni kwa nini jana umekuja kunisaidia tena na hutaki kuongea na mimi? Naomba nirudishe kwetu basi, aliuliza Valentina huku akiwa anainuka akiwa analitazama lile taulo ambalo alikuwa amejifunika likiwa limeishia kwenye mapaja, maana lilikuwa ni fupi. Tina akajitazama kidogo akaona kwamba ni aibu kwa msichana kama yeye kwa mbele ya mwanaume akiwa vile. Akataka kukaa tena kwenye kochi, lakini kwa mara ya kwanza kabisa kutoka amemuona yule kijana ndio akamsikia akiwa anazungumza. Kabadilisha nguo zipo kwenye kabati karibia na kitanda, nisije nikakuchungulia alafu kanipiga bure. Ilikuwa ni sauti tulivu na ya upole ambayo ilipenya masikioni mwa binti huyo, sauti ambayo Tina alitambua kabisa mara moja kwamba ilikuwa ni sauti ya nani. Akakodoa macho kwa mshangao sana akiwa anamtazama kijana huyo ambaye mwili wake licha ya kwamba ulikuwa ni mrefu na mpana wa wastani, lakini ndipo alipogundua kwamba mwili huu ulikuwa umejengeka vizuri sana kimazoezi. Akamwona kijana huyo akiwa anageuka akiwa ameshikilia glasi ya juisi mkononi. Wewe kumbe ni naota au? Alikodoa vile Tina akiwa anatoa mshangao wa mwaka kumtazama kijana huyo ambaye siku zote huwa anamchukulia kama ni mtu mpole sana na mtulivu asiyekuwa na uwezo wa kujitetea hata yeye mwenyewe. Hajawahi kabisa kumfikiria kwamba anaweza kuwa ndiye mtu hatari zaidi, mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kupambana na kuua bila huruma, ambaye hata juzi juzi pia alimjeruhi na risasi ya tumboni. Jinsi ni yani, kumbe wewe ndiye Captain Chui mchafu? Aliuliza Valentina kwa sauti ya chini iliyojaa mshangao mkubwa sana, na kwa alikuwa anarudi nyuma nyuma na kukaa kwenye kochi ambalo alikuwa amekaa mwanzo, na kwa alikuwa anamtazama jinsi na aliyekuwa anakuja kuweka juisi kwenye meza ile akiwa ambayo ilikuwa karibu kabisa na Tina. Kwa nini unishangaa hivyo? Jana si uliomba unione sura yangu au? Aliuliza pale Jensen kwa sauti tulivu, na kisha akarudi pale kwenye ile jiko na kuendelea tu na kazi yake ya kupika, na kwa alikuwa anaendelea kutengeneza kile ambacho alikuwa anatengeneza, yani ilikuwa ni mayai ya kukaanga. Na Tina kabaki amekodoa tu macho akiutazama mgongo wa Jensen ambao ulikuwa na alama nyingi sana za mikwaruzo mikubwa mikubwa, Na kwa akili yake alikuwa anakataa kabisa kuamini kwamba huyo ndo Captain Chui Mchafu. Tina akiwa bado tu anamtazama Jensen, alianza kufananisha matukio ya mapambano ya Captain Chui Mchafu pamoja na mwenendo wa Jensen. Hapo alikumbuka kwamba toka amekutana na Jensen ndipo sasa alipoanza kuona uwepo wa Captain Chui Mchafu, mwanzo wa kuwepo kabisa Captain Chui Mchafu. Na hata siku ya kwanza alipomkosa kosa kwa risasi pale hospitali kwa mara ya kwanza pia, na kukuta vijana wawili wamechinjwa na huyu Captain Chui Mchafu. Jensen pia alikuwepo eneo lile, tena alikuwa kwenye gari, alikuwa anaonekana kuogopa sana kwa milipuko ya risasi. Na Tina alikumbuka siku ambayo Jensen alimuokoa asigongwe na gari, na kweli kilikuwa ni kitendo cha kushangaza sana ambacho Jensen inawezekana hakuwa anaweza kabisa kufanya. Na baada ya hapo Tina aliendelea kukumbuka matukio yote ya Captain Chui Mchafu yaliyokuwa yamemtokea Tina wakati Jensen akiwa anadai kwamba yuko safarini. Shauri zako, ningekuacha wale vijana wakutandike hadi ukome. Tina alikuwa anakumbuka kauli ile ambayo alishawahi kumweleza Jensen mara baada ya vijana wale madereva taxi kule walivyompiga ile siku. Ina maana kwamba hata yale makofi alikuwa ananiachia tu. Alikuwa anawaza pale Tina ambaye leo ndo alikuwa anajua kwamba kumbe Jensen ni Captain Chui Mchafu mwenyewe. Alimuona akiwa anaweka mayai mezani na kufuata ile hotpot ya supu na kuileta pale mezani. Aliendelea kukumbuka mambo mengi sana Tina ambayo kama ungeyazingatia lazima ungegundua kwamba Captain Chui Mchafu ndo Jensen mwenyewe, hasa ile siku ambayo Jensen alipotishia kuvua shati mbele yake, maana angeona ile mkwaruzo mgongoni lazima angehoji. Na kingine ni kwamba endapo angepaona na kupajua nyumbani kwake, lazima angepata jibu ambalo lingemtilia mashaka na kuanza kumfuatilia. Lakini jingine kubwa ni uwezo wa kifedha ambao Jensen alikuwa nao, ambaye licha kwamba alikuwa amemsaidia pesa nyingi sana kwa matibabu ya babake Dr. Mason, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya manunuzi mengi bila kufikiria gharama wala kuomba arudishiwe pesa yake, kitu ambacho kwa kazi ya udereva taksi bubu asingeweza kabisa kuwa na pesa kama ile. Sasa mwisho ikabakia swali moja tu kwa Tina. Lengo la kufanya hayo yote Jensen kuwa Captain Chui Mchafu na kumsaidia yeye lilikuwa ni lipi? Maana katika maadui ni kwamba yeye hakuwa adui yake, japo alimtandika risasi na alishamuokoa katika hatari nyingi sana, ukiachilia mbali kumsaidia siku ya ajali ya baba yake, lakini pia alikuwa anamsaidia kwa ukaribu mkubwa sana kumuuguza baba yake. Karibu sana Tina, bado haujamisi supu? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anakaa kwenye kochi akiwa anatazama na Tina ambaye Tina alitabasamu kidogo na alikuwa anabana vizuri miguu yake na kuiweka vizuri taulo. Wakati ule Jensen alikuwa anaweka vizuri mambo pale mezani kusudi Tina aweze kula vizuri. Jensen, na mama yangu yuko wapi? Unaweza kunieleza ilikuwaje mpaka yuko hai? Aliuliza vile Tina akiwa kama vile hakuwa na mpango wa kula muda ule. Sikiliza Tina, kwanza wewe kuwa huru tu, jiachie kama vile hakuna chochote ambacho kimetokea. Nichukulie kama mimi ni Jensen yule ule wa kawaida, maana una mambo mengi sana ya kufanya sasa hivi. Alizungumza pale Jensen ambaye alikuwa ameshaanza kula ya taratibu akiwa anamsogezea Tina glasi ya juisi. Lakini kabla ya yote nilikuwa naomba kujua wewe ni nani hasa na lengo lako kwako ni nini, na mamangu yuko wapi na alipona vipi kwenye ajali ya moto? Aliuliza vile Tina swali ambaye hakuwa na mpango kabisa wa kuhitaji hata kula supu ile. Tina, usijali, mimi nitakueleza kila kitu ambacho kipo. Cha kwanza kabisa, kaa ukijua mimi pamoja na wewe tuko katika tatizo hili moja, lakini ukiachilia mbali mimi na wewe kuwa katika hilo tatizo moja, lakini pia hata familia zetu zipo kwenye tatizo moja ambalo kulifanikisha lazima tuwe kitu kimoja, mimi pamoja na wewe. Kama mimi ambavyo na mama yako tulivyofanya kuwa pamoja hadi huu muda mpaka sasa unaona baba yako yuko hai. Alizungumza pale Jensen, na Tina alianza kula huko Jensen akiwa anaanza kumsimulia kisa na mkasa mpaka yeye kwa Captain Chui Mchafu. Kikao cha mapacha watatu kilichofanyika asubuhi ofisini kwa RPC kiliwahusisha RPC mwenyewe, staff officer pamoja na Haule kilimalizika kwa maamuzi yafuatayo. Kwanza kabisa, Inspector Daniel pamoja na RCO SSP Fredrick Kidubo wachunguzwe na ikiwezekana Kidubo aingizwe kwenye mtego na akamatwe haraka iwezekanavyo. Lakini pili, ilikuwa ni lazima wakutane na mtu ambaye ndo mmiliki halali kabisa wa jengo hilo ambalo sasa ni Makuluga Motel, ambaye huyu alifungwa miaka 30 jela kwa kosa la ubakaji. Wakamhoji na kujua ilikuwaje. Na tatu, mtu mwingine ambaye anaweza kutoa majibu ya haraka na kwa ufasaha ni Jensen ambaye ndiye mtoto wa Yasoni ambaye kwa sasa yupo gerezani. Sasa basi, kwa maamuzi hayo yote walipanga kuteua mtu maalum ambaye ataenda kufanya mahojiano na Yasoni.
na huku wao wakiyashuhudia moja kwa moja kwa kutumia miwani maalum itakayoweza kurusha video moja kwa moja mpaka kwenye chumba maalum cha kazi ndani ya ofisi za usalama wa taifa. Na sio mtu mwingine ambaye alikuwa amepewa kazi hiyo, bali ni Agent Festo Anthony. Kwa hivyo basi mida hii ya saa 3 asubuhi akina Haule walielekea kwenye ofisi za usalama wa taifa na kumpatia vifaa Agent Festo ambavyo ni miwani meusi yenye video kamera, mfano ni kama ile ambayo hata Jensen pia anayo, ambayo hii sasa iliambatana na maiki ndogo ambayo ingenasa sauti na kurusha moja kwa moja mpaka kwenye chumba maalum pale usalama wa taifa. Na kisha Festo akaondoka zake kuelekea huko ambako alikuwa ametumwa, yani kule gerezani kwa Bwana Yason. Wakati ule ule pia ndani ya nyumba chini ya handaki ndani ya msitu mnene mashariki mwa mji wa Songea, kilomita zaidi ya 10 kutoka Songea mjini, Dr. Mlindo alikuwa ameshazinduka masaa mawili yaliyopita na alikutana live kabisa na sura ya mama yake Tina, shemeji yake ambaye alikuwa anadhania kabisa alishafariki kwa moto miaka mingi iliyopita, ambaye alisha kumuona miaka mingi iliyopita, lakini pia alikuwa anamkumbuka vizuri kabisa. Hakutaka kuamini kabisa kwamba ule ulikuwa ni mzimu ama alikuwa ni yeye halisi, lakini hakutaka kuiamini macho yake kwamba anayemuona pale alikuwa ni mama Tina, na kama ni yeye, ukweli alikuwa amenawili na kuzidi kuwa mzuri zaidi. Alikuwa anaonekana kuwa katika maisha mazuri. Lakini mara baada ya kusimuliwa mkasa mzima kilichotokea miaka hiyo, ndipo sasa Dr. Mlindo alipoelegeza moyo wake na kukubali kumsikiliza mama Tina. Tayari Dr. Mlindo alishaelezwa kuhusu lengo la kumleta pale Songea, na yeye hakuwa na kipingamizi chochote. Aliomba tu kuhakikishwa usalama wake kabla ya kazi, wakati wa kazi na baada ya kumaliza kazi. Lakini aliwaeleza kwamba alikuwa anahitaji kupata maelezo ya vipimo vya mgonjwa ambavyo yalikuwa yanapatikana kwa Dr. Talas pekee. Shemeji, wala usijali kabisa. Tunachoomba utusaidie ili mume wangu apone. Malipo yako yako pale pale kama ambavyo tulizungumza. Alizungumza vile mama Tina akiwa ametulia tu mbele ya laptop yake ambayo alikuwa anawatazama Tina pamoja na Jensen ambao hawa walikuwa nje kabisa kwenye kile kijumba ambacho kilitengenezwa kwa tela la gari. Walikuwa wanaendelea kula tu. Na kuhusu malipo shemeji, mimi naona kabisa kwamba sio muhimu. Muhimu ni kwanza mgonjwa apone. Cha msingi sasa hivi nipeleke kwenye ile hospitali na kisha nikamwone ili tujue tunahitaji nini na nini kumsaidia mgonjwa. Alizungumza vile Dr. Mlindo ambaye alianza kushangazwa sana na muonekano wa nyumba ile ambayo mpaka sasa hakujua kabisa nyumba ile iko katika maeneo gani katika mji wa Songea, maana haikuwa na dirisha wala mlango hata mmoja. Zaidi tu alishangaa kuona viyoyozi kila sehemu. Wakati ule mama Jensen, yani Bi Selina, yeye pamoja na msichana mdogo mwenye mwili mkubwa yani Amina, walikuwa wanaendelea tu na mambo yao mengine kama kuandaa vyakula na kutazama TV tu. Selina, unamuona mwanao anavyomletea mapozi Tina, eh? Ndio maana aliamua kuja naye mpaka huko. Alafu anajifanya eti ndio usalama wake. Alizungumzia vile mama Tina kwa sauti iliyoonyesha wasiwasi juu ya mwanae, na kwa alikuwa anatazama tu laptop yake ndogo ambayo ilikuwa inaonyesha kila kitu ambacho Jensen alikuwa anafanya na Tina kule nje. Bi Selina akasogeza macho yake kutazama ile kompyuta, akamwona Tina pamoja na Jensen wamekaa kwenye makochi, huku Jensen akiwa anamsimulia Tina jambo fulani hivi, japo walikuwa hawasikii sauti, lakini Tina alikuwa amevaa taulo tu. Unaona sasa Bi Selina, yani linaona raha kumtazama mwanangu akiwa amevaa taulo tu. Siampisha avae nguo bwana, alizungumza yule mama Tina kwa hasira kweli kweli, lakini mama Jensen akatabasamu tu. Lakini nawe bwana, kuna tatizo gani sasa kwa hivyo? Aliuliza vile mama Jensen ambaye ndiye Bi Selina, na kwa alikuwa anaondoka na kuelekea sehemu ya kupikia. Kwa hivyo naona kwamba hii ni kawaida, si ndio? Na nakwambia ukweli kwamba akimgusa tu binti yangu atamuoa atake astake. Alizungumza vile mama Tina huku akiwa anainuka na kuelekea kwenye friji kuchukua maji ya kunywa. Kwa upande wa kina Ganza, wao mambo yalikuwa ni zaidi ya moto, maana walikuwa na hofu kubwa sana katika mioyo yao kwa kuona kwamba hatari kubwa iko mbele yao. Maana kama Captain Chui Mchafu anaweza kumchomoa Tina kwenye shambulizi kubwa la jana usiku kama lile na kuondoka naye mbele ya mitutu zaidi ya mitano ya vijana wa Nkwabi, na kwa walikuwa na wafyekelea wote, waliona kwamba huyu hakuwa mtu wa kawaida kabisa. Sasa ni kitu gani kilichobakia hapa? Aliuliza pale Lugembe kwa sauti ya wasiwasi kweli kweli. Mimi nadhani hapa tutoroke tu kabla hajatufika na sisi, maana tunaweza kuchinjwa kama kina Kitomari bure. Alishauri vile Makombe ambaye alikuwa anahofia kuuawa tu hivi karibuni mara baada ya kina Kitomari kuuawa. Hapana, mimi hilo nakataa kabisa. Hapa kilichobakia na kulishinikiza jeshi la polisi liongeze juhudi la kumsaka huyo anayemuita Captain Chui Mchafu na kumkamata kabisa Jensen. Alizungumza vile Lugembe kwa sauti ambayo Ilionyesha kweli kabisa kuwa tayari kuondoka na kwenda sehemu yoyote akiacha mzigo waliokuwa na uhitaji kutoka kwa Yasoni. Tutalishinikiza vipi jeshi la polisi? Aliuliza vile Makombe, akionyesha kwamba kuamini kabisa kwamba wanaweza kulishinikiza jeshi hilo la polisi eti limkamate Kapteni Chui Mchafu. Sikiliza vizuri. Sisi tutatumia vyombo vya habari kulishinikiza jeshi la polisi. Na wakati huo tutakuwa tunaendelea na mpango wa kumhamisha Yasoni kule gerezani na kumpeleka katika gereza la Kitai, ambako huko sasa kwa mateso atakayokuwa anayapata lazima tasalimu amri tu na kutupatia mzigo wetu. Alizungumza vile Lugembe kwa sauti ambayo kama ungesikia ungeona kwamba kweli mpango ule ungewaletea mafanikio makubwa sana. Hapo mkuu umeongea jambo la msingi sana. Lazima tuwaite waandishi wa habari haraka sana, alafu mimi nampigia simu bwana Jela kuhakikisha kwamba mpango unaenda vizuri na kusisitiza Yasoni ateswe kweli kweli. Alizungumza vile Ganza, na kwa alikuwa anatoa simu yake na kuanza kuipiga kwa waandishi wa habari kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari kusudi akimaliza basi ampigie bwana Jela, yani mkuu wa gereza kuu la mkoa wa Ruvuma. Kiukweli ni kwamba sina njia nyingine zaidi ya hii tu, kwa sababu hawa watu wana roho mbaya sana kama ulivyowaona, na kama ningekuacha tu nadhani mpaka leo ungekuwa umeshapoteza maisha muda mrefu sana, na hata kabla hawajakuteka ile siku na kukupeleka Matala. Alimaliza kusimulia vile jinsi na wakati akiwa anamweleza Tina kisa chake chote na kilichomkuta mama yake pia. Hapo Tina akiwa bado tu amezuia taulo lake katika mwili wake, alishusha pumzi ndefu na kisha kutazama chini kwa muda mrefu. Alafu akainua uso wake na kumtazama jinsi ambaye alikuwa anamtazama usoni tu. Hata macho yao yalipokutana pia wote wakajikuta wakiwa na tabasamu na kwa alikuwa anakwepesha macho yao. Kwa hivyo sasa mama yangu yuko wapi? Aliuliza Valentina akiwa bado tu anatabasamu. Mama yako yupo, na sasa tumeshampata dokta kumtibu babako tayari. Ni mtu ambaye anamfahamu kabisa babako Dr. Benson kama mtu wake wa karibu, na alishawahi kufanya naye kazi pia miaka mingi sana iliyopita. Alizungumza vile jinsi na kwa sauti yake ile ile tulivu na kumweleza mpango wao mpya wa kumchukua Dr. Benson kutoka kule hospitali ya mkoa kusudi aje pale apate matibabu. Kwa hivyo kwa kipindi hichi chote cha matibabu tunaomba uwe mtulivu na mama yako utakutana naye mchana wa leo. Lakini amini kwamba huyo ni kweli kabisa mama yako. Usikadhania kwamba labda ni mzimu tu wa mama yako, kwa sababu naamini kwamba mama yako alifariki. Huyo ndo mama yako halisi kabisa. Alimaliza vile jinsi na kwa sauti ile ile ya upole, japo kama Tina alikuwa anamtazama kwa macho tofauti ya siku zote kama alivyokuwa amemzoea dereva taksi bubu ambaye upole wake ulikuwa ni zaidi ya kwa rofa. Na sasa Tina alikuwa ameshasikia mkasa mzima ambao Jensen alikuwa ametumia kumsimulia kwa lisali zima, japo alikuwa amekatisha baadhi ya mambo kusudi kuokoa muda. Lakini bado siamini kabisa kama kweli leo anaweza kuonana na mama. Alizungumza Valentina kwa sauti ya chini kwa akiwa anatabasamu. Itakubidi uamini tu. Cha msingi familia yenu itarudi kuwa pamoja muda si mrefu. Alizungumza pale Jensen huku akiwa anainuka na kuanza kuondoa vyombo pale mezani. Lakini mimi nimefurahi sana kusikia kwamba Bi Selina kumbe ni mama yako mzazi. Alizungumza Valentina ambaye kama kawaida yake tabasamu lilikuwa haliishi kabisa katika uso wake. Japo leo ni kama alikuwa anamtazama Jensen kwa macho ya kuogopa hivi. Jensen akarudi kwenye kocha na kisha kumtazama Tina kwa sekunde kadhaa, na kwa alikuwa anatabasamu bado. Tina naye alitabasamu vile vile, lakini alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa ametawaliwa na uoga fulani hivi, kwa sababu hakujua kabisa ni kwa nini mtu huyu hatari alikuwa anamtazama vile, tofauti na vile ambavyo alikuwa amemzoea huwa hawezi kumtazama kwa sekunde hata tatu. Tina, nakukumbusha tena ukumbuke kwamba mimi ni rafiki yako Jensen, na wewe ni Inspector Christina Benson ambaye unamuinda Kapteni Chui Mchafu ambaye humfahamu, licha kwamba nakusaidia muda mrefu sana, lakini hujui lengo lake kwako ni nini. Maana mpaka sasa lazima kuna watu wameshajua kwamba unasaidiwa na Kapteni Chui Mchafu ambaye humjui. Alizungumza pale Jensen akiwa bado tu amemkazia macho Tina ambaye aliitikia tu kwa kichwa na kisha alitulia kidogo, alafu kama akakumbuka jambo hivi. Lakini sidhani kabisa kama kuna mtu atauliza kuhusu wewe, alizungumza pale Tina huku akiwa anatabasamu. Hapana Tina, mara baada ya kukutana na wenzako kila mmoja atahitaji kujua mimi nilipokuchukua pale nikakupeleka wapi na mimi ni nani pia. Maana kunijua mimi ni nani hii ni kitu ya dunia nzima kabisa. Kwa hivyo andaa jibu ambalo litawalizisha wote watakaokuuliza maswali kama hayo. Alizungumza pale Jensen kisha akainuka kutoka kwenye kochi na kuchukua t-shirt lake, alafu akatazama upande wake wa kitandani. Unaona kule mlangoni?
Aliuliza vile Jensen huku akiwa anaonyesha kule kwenye upande wa kitanda ambako kulikuwa na mlango pembeni ya kabati hivi. Tina aliitikia kwa kichwa kukubali kwamba alikuwa ameuona ule mlango. Sasa lile pale ni bafu lile, unaweza kuoga, wacha mimi nikupishe nisije nikakuchungulia bure. Alizungumzia vile Jensen huku akiwa anafuata mlango wa kutokea nje. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anafuata mlango wa kutokea nje kabisa ya lile trailer la gari. Alikuwa anamwacha Tina akiwa anamtazama mpaka alipotoka nje, na kisha aliinuka kutoka kwenye kiti na kumchungulia dirishani, akamwona akiwa anaelekea kwenye kibanda kile cha udongo na kuingia ndani yake. Eti nitakuchungulia wakati ameshanichungulia we mpaka ameshalizika mwenyewe, alizungumza vile Tina kwa akiwa anatabasamu wakati anaelekea kule bafuni. Ndani ya gereza kuu la mkoa wa Ruvuma alionekana askari mmoja akiwa anatembea kwenye korido moja refu lenye vyumba vidogo vidogo vyenye milango migumu ya chuma. Yule askari magereza mwenye cheo cha chini kabisa, yani wada, alisimama kwenye moja kati ya chumba na kisha kutazama ndani, ambako huko alionekana Bwana Yason akiwa ametulia tu kitandani anasoma gazeti kama kawaida. Nadhani ni kelele tu ambazo zilikuwa zinafungua mlango wake ndizo zilizomshtua Bwana Yason ambaye aliweka gazeti lake pembeni na kumtazama yule ambaye alikuwa anafungua mlango. Vipi afande, niko na mgeni pia leo? Aliuliza pale Bwana Yason huku akiwa anainuka kutoka kitandani na kuvaa viatu vyake chakavu. Alikuwa anaonyesha kwamba alishamzoea kabisa huyu askari ambaye toka anakuja alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtulivu sana, tofauti na siku zote ambapo wanamsalimia huyu mfungwa kwa sauti ya uchangamfu mkubwa. Bwana mgeni ndio anahitaji kuzungumza na wewe, lakini kuna jambo inabidi nizungumze na wewe kwanza, alizungumza vile yule askari ambaye alionekana kukosa amani kabisa muda ule. Hapo Yason akaingiliwa na mashaka juu ya jambo ambalo alikuwa anataka kuambiwa na askari yule ambaye baada ya kufungua tu milango na kumtoa Yason walianza kutembea kuelekea kule kwenye ukumbi wa wageni, na kwa alikuwa anamueleza jambo fulani Bwana Yason. Naomba nisikilize mzee wangu. Najua wewe upo humo ndani kwa kusingiziwa tu kwa kosa la ubakaji. Mimi najua vizuri. Sasa kuna jambo nataka nikueleze hapa. Kuna mpango mbaya sana juu yako. Kwanza kabisa leo hii jioni kuna watu watatuma kuja kukupiga vibaya sana hapa. Ina maana kwamba kuna mpango wa kuwaondoa wafungwa kadhaa katika hiyo milango mingine, na kisha mlango wako utaachwa wazi ili waje kukutesa sana hao watu. Lakini pia mpango mwingine mpaka sasa ni kwamba wewe upo kwenye orodha ya watu wanaohamishwa kwenda gereza la Kitai, ambako yatatolewa maagizo kwamba unyanyasike sana. Kwa hivyo kama una jambo lolote la kufanya, basi naomba ulifanye kusudi uepukane na hayo madhara yote ambayo yako mbele yako. Alimaliza kuzungumza vile yule askari kwa sauti ya chini, na hapo alikuwa anaingia kwenye ukumbi wa wageni na kumkuta kijana mmoja aliyevalia miwani meusi. Alikuwa amekaa kwenye benchi moja na anamsubiri yeye. Ukweli Yason hakuwa anamfahamu kabisa kijana huyo alikuwa ni nani. Hapo bila kumjibu askari huyu, Yason Victor akaelekea moja kwa moja kwenye benchi ambalo lilikuwa linatazamana na lile ambalo alikuwa amekalia huyo kijana. Alikaa tu na kuwa wametenganishwa na meza kubwa katikati. Habari yako kijana? Alisalimia vile Yason ambaye alionekana kukosa amani kabisa. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya zile habari ambazo alikuwa amepewa na huyo askari wake magereza ambaye walikuwa wamezoeana muda mrefu sana. Salama tu mzee Yason, shikamoo. Aliitikia vile yule kijana na kisha kusalimia, na alikuwa amevaa miwani yake meusi vizuri tu. Marhaba kijana, vipi, tunafahamiana? Ama umekuja kuniuliza maswali kama wengine wanavyokuja kuniuliza? Aliuliza vile bwana Yason. Hatufahamiane mzee, lakini nimekuja kuzungumza na wewe kikazi tu. Alizungumza vile yule kijana, na bwana Yason akaitikia kwa kichwa tu kwamba yuko tayari kumsikiliza kijana huyo. Mimi naitwa Festo kutoka jeshi la polisi na nimekuja kuzungumza na wewe kwa lengo la kujua mawili matatu kuhusu maisha yako ya siku za nyuma na maisha yako ya sasa pia. Alizungumza vile Festo Anthony. Na sawa na kusikiliza tu kijana, japo nimeshaulizwa sana na wenzako na hakuna hata mtu mmoja aliyerudi kuniambia ameisha wapi. Alizungumza vile Yason kwa sauti ambayo ilionyesha kwamba bado alikuwa katika hali ya kuwaza jambo fulani hivi. Hii ni tofauti kabisa mzee, na pengine wao walikuja tu kwa ishu zao binafsi, lakini hii ya kwangu ni official kabisa. Alizungumza vile Festo huku akiwa anatazama simu yake kama alikuwa anasoma kitu fulani hivi. Kijana, unaonaje kama ukivua miwani yako ama una? Aliuliza pale Yason na Festo akadakia. Nina matatizo ya macho kidogo mzee. Hapo Festo akatulia kumsikiliza tu Festo. Mzee Yason, kwanza ningependa kufahamu kuhusu familia yako, ukiachilia mbali kijana wako Jensen. Vipi kuhusu mama yake pia? Aliuliza vile Festo na kusikilizia jibu kutoka kwa Yason ambaye Alijibu mara moja tu swali hilo. Mimi sina mke na sijawahi kabisa kuwa na mke. Jensen sio mtoto wangu wa kumzaa. Nilimwokota tu nje ya nyumba yangu mara baada ya mtu kuja kumtupa mtoto kwenye nyumba yangu. Hapo Anton alitazama tena simu yake na wakati ule Yason alikuwa anatabasamu tu. Ni kama alikuwa amepata jibu kuhusu jambo ambalo alikuwa ameambiwa na yule askari magereza. Okay, kumbe basi wengi tunadhania kwamba Jensen ni mtoto wako wa damu. Kumbe ndio maana ukashindwa kumwachia nyumba pamoja na mali zote mara baada ya kujua kwamba sio mtoto wako wa damu, ni mtoto tu ambaye ulimuokota na kumlea. Aliuliza vile Festo, na hapo Yason akatabasamu tena. Safari hii alitabasamu kwa ajili ya swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na Festo. Hapana, sio kwa ajili ya hilo. Jensen namchukulia kama mtoto wangu wa damu kabisa. Lakini muda ule alikuwa ni mdogo sana kipindi anatokea haya yote aliyonitokea. Asingeweza kabisa kufanya lolote juu ya mali zangu ambazo nilikuwa nazo. Hilo ndilo jibu ambalo Bwana Yason alilijibu na kutulia kusubiri swali jingine tena. Kwa hivyo mzee Yason, uliamua kumkabidhi mtu mwingine tu mali zako ama uliamua kuziuza kusudi pesa zimsaidie mtoto wako Jensen? Aliuliza vile Festo. Hapana, mali zangu zote sikuziuza wala sikumkabidhi mtu yeyote ule, na sijui ni nani anakaa kwenye nyumba yangu wala sijui maduka yangu yaliisha wapi mpaka sasa. Alijibu vile Yason, na hapo Festo alitulia kidogo kama alikuwa anatafuta swali hivi na kisha kauliza, kwani ile nyumba ilikuwa ni mali yako ama ulipanga tu? Aliuliza vile Festo. Nyumba ilikuwa ni yangu kabisa, nilinunua kwa pesa yangu taslim kabisa, alijibu vile Yason aliyekuwa anaonyesha kwamba majibu yake yalikuwa ni ya uhakika kweli kweli. Inawezekanaje usimjue mtu ambaye anakaa kwa sasa kwenye nyumba yako? Aliuliza vile Festo kwa mshangao. Inawezekanaje nimjue mtu anayekaa kwa sasa wakati mimi niko kwenye chumba cha giza? Siwezi kumjua. Jibu hili likamfanya Festo atabasamu kidogo. Ni kweli kabisa mzee, kwa staili hiyo uweze kufahamu. Na vipi kuhusu Jensen? Ulifahamu miaka ya nyuma alikuwa wapi na alikuwa anafanya kitu gani mara baada ya wewe kukamatwa na kuletwa gerezani? Aliuliza vile Festo. Ukweli itakuwa ni vyema kwa swala hilo ukizungumza na Jensen mwenyewe, alijibu vile Yason. Okay, sawa basi, inabidi tumtafute pia tumuulize. Labda nikuulize swali la mwisho mzee. Vipi kuhusu kesi hii iliyokufanya ufungwe? Ni kweli ulifanya kosa la ubakaji na yule binti kwa sasa yuko wapi uliyembaka? Aliuliza vile Festo, na hapo Yason alitabasamu kidogo kabla ya kujibu swali. Nadhani umerudia swali lile lile ambalo pia umeuliza mwanzo, ambaye mtu anaweza kulijibu swali hilo yuko nje ya jela kwa sasa. Ukweli siwezi kabisa kujua yule msichana ambaye siwezi kumlaumu yuko wapi kwa sasa. Lakini ukweli ni ule ule tu ambaye nimezungumza mahakamani kwamba sikumbaka Kidawa. Japo ni kweli kabisa Kidawa alibakwa, lakini siku ya tukio kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nimelewa, nilikuwa siwezi hata kushika kijiko tu. Sasa sijajua nilimbaka vipi huyo Kidawa. Ningewezaje kumbaka msichana wa miaka 14 ambapo kwa wakati ule na kwa hali ambayo nilikuwa nayo siku ile angeweza hata kunisukuma nikaanguka na akaondoka zake? Alizungumza vile Yason kwa sauti yenye msisitizo mkubwa sana. Ina maana kwamba kama wewe hukumbaka, kuna mtu ambaye anaweza kuwa alimbaka. Je, unaweza kumtambua mtu huyo? Aliuliza vile Festo huku akiwa anaendelea kuchukua video kupitia miwani yake tu. Nadhani bado unarudia maswali ambayo yanapoteza muda tu. Kama sikuwa na uwezo wa kushika hata kijiko, ningeanzaje kufumbua macho kumtambua mbakaji ni nani? Aliuliza vile Yason, na wote wawili walicheka. Mahojiano ya Yason pamoja na Festo yalifika mwisho, na yule askari akaja kumchukua mzee Yason na kumrudisha kule kwenye sero yake. Mzee, nadhani umenielewa vizuri kile ambacho nilikueleza mwanzo. Kwa hivyo kuwa tayari kukabiliana na chochote kuanzia sasa hivi, na pengine ukapoteza kabisa maisha yako kwa mateso. Alizungumza vile yule askari akiwa anamkumbusha maneno ambayo alikuwa amemwambia mzee Yason mwanzo, na sasa alikuwa anakaribia kwenye selo ya Yason. Nisikilize ndugu yangu, nilikuwa naomba nisaidie japo jambo moja tu. Andika hii namba hapa na kisha mpigie huyu kijana mwenye hii namba, alafu mweleze kila kitu ambacho umenieleza mimi. Huyu ndio kijana wangu ambaye mara kwa mara amekuwa akija kunitazama na ninamtegemea sana. Alizungumza vile bwana Yason, huku katika moyo wake alikuwa anaamini kabisa kwamba askari huyu atamsaidia, maana siku zote amekuwa ni msaada mkubwa sana kwake, na ndiye askari aliyemsaidia pia Jensen kila mara kumuona baba yake, licha kwamba zilikuwa ni siku za kumuona, na pia ndiye askari aliyempokea Bi Serena na kumkutanisha na Yason vile vile. Una uhakika kwamba huyo atakusaidia mzee? Ama kuna mtu mwingine anayeweza kukusaidia kuzungumza na bwana Jela kusudi atengue hiyo amri? Maana bwana Jela ndo ametoa amri hiyo. Alizungumza vile yule askari kwa msisitizo kweli kweli.
Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamhurumia sana mzee huyo. Sikiliza ndugu yangu, wewe fanya kama nilivyokuomba tu, pia atajua la kufanya. Alizungumza vile Yason na kukubaliana kwamba hilo lifanyike. Na hapo yule askari akachukua namba za simu za Jensen na kuondoka zake akiwa ameshamfungia mzee Yason kule kwenye selo yake. Jensen alitokea sebuleni ndani ya ile nyumba handaki na kisha kumkuta Mama Tina akiwa anaendelea tu kutazama video kwenye laptop, na huko wengine walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao. Dokta naye alikuwa amekaa kwenye kocha akiwa anatazama TV iliyokuwa inazungumzia habari za kupotea kwa Christina. Nadhani dokta sasa utakuwa umeelewa ni kitu gani cha kufanya, aliuliza pale Jensen huku akiwa anakaa karibu na Dokta Mlindo. Na tena acha kujiongelesha kabisa na kuona unavyomkodolea macho mwanangu kule, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anaondoka pale mezani akiwa anaacha laptop yake mezani. Wote waliisha kucheka tu mle ndani mpaka Dokta Mlindo naye na Jensen walijikuta wakiwa wanacheka kasoro Mama Tina mwenyewe ndio wa kucheka. Bwana, mimi nimeshaelewa kabisa na tena bila shaka lolote lile. Cha msingi ni usalama wangu tu. Lakini kuhusu kumsaidia Dr. Benson, hilo ni jambo muhimu sana ambalo hata jana wakati sikuwa najua kabisa mgonjwa anayekuja kumsaidia ni nani, nilifikiria pia mara baada ya kumaliza kumsaidia mgonjwa nikamsaidia pia na Dr. Benson. Sasa kusikia kwamba mgonjwa mwenyewe ndio Dr. Benson mwenyewe, basi hilo ni jambo jema sana, alizungumza vile Dr. Mlindo mara baada ya kumaliza kucheka. Nashukuru sana Dr. na ninakuhakikishia sitoruhusu mtu yoyote akusogelee, na mara baada ya kumaliza kazi nadhani utaona faida kubwa ya kuwa na moyo wa huruma kama wa kwako, alizungumza vile Jensen kwa sauti ya upole kama vile yule ambaye alikuwa anazungumza pale hakuwa ni Captain Chui mchafu kabisa. Hayo mengine ni majaliwa tu. Nadhani fanya mpango nikamwone kwanza mgonjwa na kuwa na maelezo yote ya vipimo ili tujue tunahitaji nini na nini kusudi tuanze kumtibia, alisisitiza vile Dr. Mlindo. Okay, sawa, haina shida. Basi wacha tujiandae twende mjini, lakini usijaribu kufanya lolote lile la ujanja, alizungumza vile Jensen kwa sauti fulani ambayo ungesema kwamba alikuwa anasimulia story na sio kweli alikuwa anamaanisha. Hapo dokta akamtazama Jensen na kisha kumtafakari kimoyomoyo, maana toka asubuhi alikuwa anamtazama tu na kumtafakari sana kijana huyo. Alikuwa anashindwa kabisa kuamini kwamba huyo ndio huyo ambaye anamsikiaga kwamba ni Captain Chui mchafu, ama ilikuwa ni utani tu, yule ambaye alikuwa anamuona sio yeye. Naahidi kwamba nitafanya kila kitu kama mmoja wenu, kwa sababu Dr. Benson ni mtu wangu wa karibu kabisa. Nadhani shemeji hapa ni shahidi, alizungumza vile Mlindo na kisha wakaanza kujiandaa kwa safari ya kwenda mjini, yani Dr. Mlindo pamoja na Jensen. Umeona sasa bwana Haule, inakuwa ni kweli kabisa hao washenzi wamejimilikisha nyumba na mali za bwana Yasoni. Kwa hivyo aliamua kumfunga jela na kumdhulumu mali zake zote, alizungumza vile RPC akiwa pamoja na staff officer pamoja na Haule. Walikuwa wanamaliza kutazama mahojiano yale ambayo Festo alikuwa anamuuliza maswali Yasoni kule gerezani. Lakini jamani, mimi nahisi kama vile kuna kitu nyuma ya jambo hili, na sio tu kuhusu nyumba na magari ambayo mpaka sasa sidhani kama kuna lililobakia likiwa zima, alizungumza vile Haule huku akiwa anaangalia kwenye kompyuta ambayo ilikuwa inaonyesha video ya eneo la magereza ikitembea kupitia kwenye korido ikielekea nje ya eneo hilo. Kwa hivyo bwana Haule, unadhani kwamba kuna kitu ambacho kimesababisha haya yote kutokea zaidi ya mali hizi wanazomiliki wakina Lugembe? Aliuliza pale staff officer. Sana sana. Lazima kutakuwa na mambo mengi yaliyojificha nyuma ya pazia. Kwanza kumbuka kwamba Ganza na yule kijana Samsoni ndio walikuwa mashahidi gerezani kwenye hii kesi, na bwana Yasoni anakuambia kwamba hao ndio wanamjua mbakaji ni nani, kwa sababu yeye alikuwa amelewa sana kiasi kwamba singeweza kabisa kufanya lolote ile siku. Hapo wote walitulia kidogo, na kisha RPC alikumbuka jambo. Hivi na maana kwamba hata utetezi huu ulishindwa kabisa kumtoa nje ya tuhuma huyu bwana Yasoni kweli? Aliuliza pale RPC akiwa anamtazama staff officer. Nadhani kuna umuhimu wa kwenda kuwafuata askari waliomkamata bwana Yasoni pamoja na dokta ambaye alichukua vipimo vya mbegu za kiume kusudi atuambie kilichotokea ni kitu gani, alishauri vile staff officer. Ina maana kwamba mjaliona jina la askari mmoja wao walioenda kumkamata Yasoni kwamba ni yule askari Sergeant Monica aliyekutwa ameuawa ndani ya wodi aliyolazwa bwana Benson, alizungumza vile Haule, na hapo wote wakaganda kidogo wakiwa wanatazama na kama vile walikuwa wamekumbuka jambo hivi. Haraka sana mpigie simu Festo apite hospitali akaangalia dokta aliyechukua hivyo vipimo kusudi tufanye naye mahojiano, alizungumza vile RPC huku akiwa anamtazama Haule ambaye kabla hajaambiwa tayari alikuwa ameshaanza kubofya simu yake kumpigia simu Festo kumweleza kwamba pita hospitali kwenda kuangalia ama kuuliza ni dokta gani aliyechukua vipimo mara baada ya binti Kidawa kubakwa miaka mingi iliyopita.
Okay, sawa, na baada ya hapo sasa tutakuwa na maswali matatu yaliyobakia. Alizungumza vile Haule akiwa anatazama kwa zamu RPC pamoja na staff officer wake, na ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kuzungumza na Festo kwa njia ya simu. Ni maswali gani hayo bwana Haule? Aliuliza vile RPC. Moja ni kwamba mara baada ya Yason kukamatwa mwanae Jensen alikuwa wapi na alikuwa anaishi na nani na alikuwa anafanya nini kwa miaka yoyote zaidi ya 12 mpaka akaja kuonekana mtaani baadaye kabisa. Alizungumza vile Haule, na kwa kina RPC walitazamana na kukubaliana kwamba swali hilo lilikuwa ni swali la msingi kabisa. Okay, sasa swali la pili ni lipi tena bwana Haule? Aliuliza vile RPC huku akiwa anatega sikio kusikiliza swali hilo la pili. Swali la pili ni kwamba huyo msichana Kidawa aliyebakwa akiwa na miaka 14 yuko wapi kwa sasa? Pia ni huyo msichana ambaye inasemekana kwamba ndo alibakwa na Yason kwa sasa yuko wapi? Anafanya kitu gani? Maana ni muhimu sana kukutana naye na kumhoji vizuri. Alizungumza vile Haule, na hapo hata kina staff officer pia walitabasamu kidogo kwa ufanisi na uvumbuzi mzuri sana wa bwana Haule. Lakini swali la tatu la kujiuliza ni kwamba Inspector Tina yuko wapi? Na je, anamfahamu Captain Chui Mchafu ni nani ama naye bado hajamjua ni nani? Alizungumza vile Haule akiwa anamaliza swali la tatu akiwa ametoa kitu kama homework hivi kwake pamoja na kwa wenzake. Hapo mimi naweza kutoa utatuzi wa swali hilo la pili. Ni kwamba ahojiwe pia yule kijana Samson Amaganza mwenyewe, ambao hao kwa mujibu wa ripoti wanaonyesha kwamba ndio walikuwa ni mashahidi katika kesi hii, na hao ndio pekee watakaotuambia Kidawa yuko wapi. Na kuhusu Tina, nimejaribu sana kuipiga simu yake mara kadhaa lakini bado haipatikani, imezimwa tu. Alizungumza vile staff officer. Alafu wakati tunaendelea kumtafuta Tina na kumfuatilia Jensen, na pia tuangalie majina ya polisi walioshiriki kwenda kumkamata Yason ili tu waulize watueleze walimkuta Yason katika hali gani pia. Alizungumza vile RPC kabla wote hawajaagana kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwenda kumzika Kitomari. Lakini kabla hawajaondoka Haule akaongeza, lakini wakati tunafuatilia haya yote tujue kwamba kuna watu tayari tunawashuku moja kwa moja kwamba ni wahusika na tunaotafutia sababu tukusudi tuwakamate. Wa kwanza kabisa ni Lugembe na mtu mwingine ni mtu wenu Kidobo, na pia kuna mtu anahitaji uchunguzi wa kina sana ambaye huyu ni Inspector Danieli. Na mwisho kabisa, licha ya yote ambayo ameyafanya na anayoendelea kuonyesha anayafanya kwa nia ya kusaidia kupatikana kwa ukweli, lakini pia naye inabidi akamatwe, ni huyu Captain Chui Mchafu huyu. Na pia wekeni askari walinde nyumba ya Tina muda wote, alisisitiza vile bwana Haule huku akiwa anaagana wote na kuahidi na kwamba wakutane kwenye mazishi ya Kitomari. Tina sasa alikuwa ameshamaliza kuoga na kuvaa nguo zake ambazo hizi ndo zile ambazo Jensen alikuwa amemnunulia, na kopia nyingine ya nguo ilikuwa inaning'inia tu pembeni. Pia ni huyu mshenzi kumbe alinichungulia huyu. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anavaa nguo yake ya ndani ambayo pia alikuwa amenunuliwa na Jensen jana. Lakini mimi nawezekana ni mjinga kweli kweli. Nauza vipi kumwamini mtu kiasi kile bila kumjua ni nani na ametokea wapi? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamalizia kuvaa na kuchukulia nje kufuatia mvumo wa gari ambalo alikuwa ameliona linaunguruma nje. Akaliona Toyota Vitz ambalo ni lile lile la rafiki yake Jensen. Alitabasamu kidogo huku akiwa anafuata mlango wa kutoka nje ya ile nyumba ambayo lilikuwa ni tela la gari, na kisha alifungua mlango. Vipi ndo tunaondoka? Aliuliza vile Tina akiwa anamtazama Jensen ambaye alikuwa ameshuka kutoka kwenye gari. Hapana, mimi nampeleka tu dokta hospitali kusudi akamtazame baba, na kisha baada ya hapo nitakuja kukuchukua wewe. Alizungumza vile Jensen akiwa anaongeza kwamba usiwashe simu yako hata mara moja muda wote ambao utakuwa hapa. Kumbuka kwamba wewe umetekwa, na pia usitoke nje bila sababu yoyote ya msingi. Alizungumza vile Jensen huku Tina akiwa anamtazama kiu tofauti kabisa, na sio kama vile ambavyo alikuwa anamtazama siku zote alivyokuwa anamchukulia, japo sauti yake ilikuwa ni ile ile ya upole na ya utaratibu. Lakini sasa Tina alikuwa anamuona Jensen kwamba alikuwa ni mtu hatari kweli kweli. Sawa, aliitikia vile Tina kwa sauti iliyojaa heshima na adabu kweli kweli, na kisha kama Jensen akiwa anaingia kwenye gari na kuondoka zake akielekea mjini. Hakuweza kumuona huyo dokta aliyekuwa kwenye gari alikuwa ni nani. Eti anajifanya kuogopa bastora na kumbe ni mshenzi kabisa huyo. Alikuwa anajiongelesha tu Tina wakati amebaki mle ndani. Kitu ambacho Tina hakujua ni kwamba mle ndani ya gari kulikuwa na mtu mwingine ambaye ndo dokta mwenyewe, lakini alikuwa amefunikwa macho yake kwa kitambaa cheusi, maana hakutakiwa kabisa kujua sehemu aliyokuwa anaishi ni wapi na iko vipi pia, kwa sababu ilikuwa ni mapema sana kumwamini mtu huyo. Mji wa Songea bado ulikuwa haujatulia hata kidogo.
Polisi walionekana kuzunguka mji mzima, ikiwa ni siku ya tatu mfululizo raia walikuwa wanaendelea kukamatwa na kuhojiwa tu, lakini hakuna aliyekuwa amefanikiwa kumuona Captain Chui Mchafu ambaye mara ya mwisho alionekana akiwa anaondoka na Inspector Tina. Juhudi zilikuwa zinaendelea tu za kumtafuta Tina, na kwa mara kwa mara walikuwa wanajaribu kupiga simu yake Tina, lakini bado haikuwa inapatikana. Jambo hilo la kutoonekana kwa Inspector Tina lilikuwa na unafuu mkubwa sana kwa Inspector Daniel pamoja na SSP Kidobo. Walikuwa naamini kwamba kuonekana kwa Tina ilikuwa ni matatizo kwao, maana wakati Inspector Daniel alikuwa anamfikiria baba yake Lugembe, Kidobo alikuwa anajifikiria yeye mwenyewe, japo baadaye ikaja kuwa faida kwa Kidobo. Ilikuwa na mara baada ya kupata wazo la kuongea na baadhi ya askari wenzake waliopo kwenye vikundi mbalimbali vya doria kwamba endapo atamuona Tina mahali popote pale basi wammalize mara moja. Na huku alikuwa amewakabidhi sumu moja hatari sana ya kifutu, sumu ambayo ikigusa ngozi tu ya binadamu basi mtu huyo haponi, maana unaanza kuoza huku ukiwa unajiona kabisa. Lakini pia aliwaahidi pesa nyingi sana endapo atafanikiwa kufanya vile ambavyo alikuwa amezungumza. Tafsiri yake ni kwamba katika askari waliopo katika doria kumtafuta Tina, wapo baadhi yao pia waliokuwa na lengo la kummaliza Tina endapo atamuona. Wakati upande wa pili Inspector Danieli alikuwa anapanga kwamba endapo Tina ataonekana basi atajaribu kuzungumza naye na kumwomba sana asizungumze juu ya babake Lugembe wakati akiwa anahojiwa, naye atazungumza na babake kusudi asiendelee kumsaka binti huyu tena. Tayari Ajeti Festo alikuwa ameshafika hospitali na kuelekea maabara. Akaonyesha kitambulisho chake na kisha kuomba kuangalia rekodi za vipimo vya mbegu za kiume za mfungwa Yason Victor, na alikuwa anahitaji kujua ni nani aliyekuwa amehusika na kupima mbegu hizo. Ilikuwa ni kazi ya dakika 5 tu kusearch vitu vile na kisha kuviona. Mbona hapa kuna utata kidogo, alizungumza vile dokta ambaye alikuwa anamsaidia Festo kutazama ile kumbukumbu ya miaka mingi iliyopita. Ni utata gani tena dokta? Aliuliza vile Festo huku akiwa anasogelea na kuangalia kwenye kioo cha kompyuta. Unaona hapa hivi? Inaonyesha vinasaba hivi vinafanana kabisa na vile ambavyo vilipatikana kwa binti Kidawa mwaka 2001. Na pia hivi hivi vimekutwa kwa msichana mwingine tena mwaka 2017. Alizungumza vile dokta huyu huku Festo akiwa anaonekana kupata picha ya uhakika ambayo alishawahi kuisikia pia sehemu nyingine. Anyway, tuachane na hayo. Lakini utata mwingine ni huu hapa. Alizungumza vile dokta huku akiwa anamuonyesha Festo kwenye kompyuta huku akiwa anachezesha mouse. Festo alisoma kimya kimya na kumtazama dokta mara baada ya kumaliza. Ina maana kwamba dokta aliyepokea hivi vipimo ni huyo Dr. Benson ambaye ni mgonjwa kwa sasa na ndiye aliyetakiwa kufanya vipimo. Sasa hapa ni kwa nini anaonyesha kwamba Dr. Kambanga ndiye aliyepima? Aliuliza vile Festo kwa mshangao kweli kweli. Kwa kweli hata mimi siwezi kabisa kujibu maswali hayo, maana kipindi hicho mimi sikuwepo kabisa. Lakini ninachojua mimi ni kwamba yule ambaye anapokea vipimo ni lazima pime huyo huyo, alizungumza vile dokta, na hapo Festo alitulia kidogo kabla baadaye hajatoa ombi lake kwa huyo dokta mbele yake. Unaweza kunikutanisha na hao madokta wawili wote? Hapo dokta alitabasamu kidogo. Huyo Dokta Kambanga yeye ni marehemu tayari. Alikufa siku ambayo ilitokea ajali ya moto na alikutwa ameuawa tu nyuma ya jengo ambalo lilikuwa limepata ajali ya moto. Na huyo Dr. Benson nadhani utakuwa unamfahamu vizuri, kama sio kumfahamu yeye basi kufahamu tu habari yake. Ndio huyo dokta mgonjwa ambaye yuko ndani ya wodi nambari 2 daraja la pili, na ananusurika kuuawa kila kukicha, ambaye binti yake ni polisi naye ametekwa vile vile. Yaani mpaka pale dokta hakuwa na haja ya kumalizia zaidi kueleza, kwa sababu bwana Festo alikuwa ameshakumbuka juu ya Dr. Benson. Festo hakuwa na kitu cha ziada, aliaga na kuondoka zake kuelekea nje ya jengo hili, na huko alikuwa anawasiliana na bosi wake bwana Haule na kumweleza jinsi alivyoona na kugundua utata wa vipimo vya vinasaba kwenye mbegu za kiume ambazo zilikuwa zimekutwa kwa Kidawa miaka mingi iliyopita na kukutwa kwa Veronica pia miaka kadhaa baadaye. Sasa basi, wakati Festo anatoka kwenye lile lango la hospitali, akaliona gari aina ya Toyota Vitz linaingia pale pale hospitali. Mshenzi huyu hapa tayari. Yaani leo sikuachi mpaka nijue kila kitu, alizungumza vile Festo huku akiwa anageuka na kurudi ndani ya eneo la hospitali. Je, Festo alifanikiwa kumfuatilia jinsi ni kila hatua kama ambavyo alikuwa amejiapiza, kwa sababu alijua kabisa kwamba gari hilo ambalo lilikuwa linaingia pale lilikuwa ni gari la Jensen. Na kumbuka kwamba ndani ya gari hilo kuna Dr. Mlindo ambaye alikuwa ameletwa pale kwa lengo la kupata taarifa mbili tatu ili ajue wapi anaanzia kumtibia Dr. Benson. Tina ameshajua kila kitu kuhusu Jensen na sasa hamtani tani tena wala kumuonea. Heshima imenyoka mtindo mmoja.
Akisharudi kwenye ofisi za polisi, Tina ataeleza kitu gani? Na ameshajua kabisa kwamba Kapteni Chui Mchafu ndio Jensen mwenyewe. Na ni vipi Mama Tina na Jensen pamoja na Dr. Mlindo walifanikiwa kumuondoa mgonjwa Dr. Benson pale hospitali kumpeleka kule nyumbani kwao chini ya handaki kumtibia? Walifanikiwa vipi? Kama hawakufanikiwa ilikuwaje? Karibu sana katika sehemu ijayo, sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa tatu. Ni kukumbusha kwamba msimu huu wa tatu wote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho unaopata katika application nzuri kabisa ya kisasa ya SmixApp.